Kwa sababu una shida leo umeleta maua, si ndio?
Sasa kwa ni uongo mpenzi wangu, maua nimeleta sio kwamba nina shida. Maua ukiangalia rangi nyekundu ni ishara ya upendo mpenzi wangu. Yaani ni swala tu la kuelewa. Sijui unaelewa? Swala la kuelewa mpenzi wangu. Yaani unaona ishara, unaona. Nimenunua hela nyingi kwa ajili yako ili nikuletee ufurahi.
Hebu nielewe, mimi sio mtoto.
Sasa baby,
Unasikia Mnubi? Mimi sio mtoto, mimi ni mtu mzima ambaye najitambua. Usinione punguani. Nimekaa muda wote na kusikiliza, kumbe habari za kichupa. Kichupa kimejaa mimi kinanisaidia nini labda?
sasa mimi nitamwambia nani zaidi yako wewe? Mimi sina mwanamke mwingine, ni wewe tu peke yako.
Kama unaona mimi nastahili kupunguza hicho kichupa chako, fata kinachostahili.
Hivyo vitu vingine mpenzi wangu, si nikwambia bado najipanga baby. Mbona uelewi? Suni tu anakuvisha pete nini, tunakaa ndani.
Miaka 3 unajipanga kweli?
Mama ndo nimeanza msingi mama. Sasa tutakaa wapi? Tutaishi kwenye kupanga. Mimi nataka nikikuoa tuishi nyumbani mama.
Hizo ni ndoto za Alinacha. Mimi niko tayari kivyovyote kuishi na wewe popote, niko tayari, lakini sio kunidanganya kama hivi. Unanitumia mwisho wa siku ukae na mtu mwingine, si ndio?
Mimi sina mwanamke mwingine, sina mwanamke mwingine zaidi yako.
Unaotakiwa.
Sasa mimi nitamwambia nani sasa hapa kuja kuita?
Kama unanihitaji, fata kinachotakiwa.
Mimi
Mgeni wenyewe ndo wewe. Nakuuliza mgeni wenyewe ndo wewe? Mnubi, Mnubi usinitafute. Unakuja mpaka nyumbani kwangu Mnubi kumfuata binti yangu. Kuoa uoi, kazi yako wewe kumkoroga tu nani mwanangu kwa sababu gani? Miaka 3. Kama wewe muoaji usingekuwa umeshaoa saa hizi. Eh? Sitaki upumbavu mimi. Nenda huko. Miaka 3 kuoa uoi unamkoroga tu mwanangu kwa sababu gani? Muoaji wewe au mharibifu? Kwenda.